Tuko na huzuni lakini tena bado tuko na furaha katika nchi yetu ya Kenya. Maanake tuko na huzuni na bado tuko na furaha. Kenya wanasherekea. Yani since kumekuwa na electrical commissioners, tunaanza na Kivuitu, tunakuja kwa Hassan. Leo tunasherekea Chebukati. Nilisema tangu hapa kwa bunge pale kwa kiwanja, wakasema mimi nadanganya. Nilisema Chebukati amekufa, wakasema mimi ni propaganda. Usiku wa manane alisema Chebukati amekufa na wataki kusema, wakasema mimi ni mlevi. Chebukati amekufa ama hajakufa?
Kufa.
Si amekufa ama hajakufa? Si amekufa? Nimeona leo town city center watu wanasherehekea kidogo, lakini celebration inakuwa kidogo, lakini tunamun. Lakini wewe Kisumu naona mpaka ameshawekewa mpaka coffin. Tenda wema nenda zako. Ukitenda wema hakuna kitu muhimu katika hii dunia. Ukiona mambo ya uongozi inaelekea, unaona mpaka watoto wa watu wanaafa na wanakufa, uwatakii maneno mema, wanakufa na we mwenyewe pia. Mimi nilikuwa nashindwa siku moja wakati alikuwa anatangaza makura wakiwa na hata Hassan, both of them mpaka Kivuitu, nashindwaga walikuwa na kunywanga chai kwa nyumba yao kweli, ati wameshafanya kazi, ati sasa wanakula poa, ati wamefanya kazi. Na sasa matiaga zinalia, mambo inalia, ugonjwa iko kwa mili yao. Kenya inafaa inyoroshwe sahi. Hii upuzi, maana hii upuzi, na kuna mtu anayekuja kuinyorosha, mtu anakuja kunyorosha. Lakini Chebukati celebration yako hiyo nao usiku wa leo wewe sema yako hiyo naye leo hiyo leo usiku wa leo sherekea. Chebukati usiku wa leo amesherekea. Nimepigwa tear gas ya kutosha, nimevunjwa mguu ya kutosha, watoto wetu wamevunjwa mguu ya kutosha, lakini leo iko poa. Kimika usiku wa manane niko na furaha. Chebukati. Sasa hata sikupe, akupe akikupanga. Hata hiyo mwili sizikwe haraka. Iletwe. Tungeomba serikali ilete kila pembe izunguza mpaka Mombasa, mpaka huko, mpaka huko, ipeleke huko bahari, tupe huko. Juni mwili chafu. Hiyo mwili naomba serikali, mwili ya Chebukati, mimi kama usiku wa manane, chukueni mwili ya Chebukati, zungusheni kila pembe za Kenya, mpeleke Kisumu, peleke Migori, peleka waka wale watoto walikufa, alafu muende mtupe huko kama Osama bin Laden, kwa sababu Yesu mtu. Hata watu walikuwa ni Chebukati. Naomba serikali William Samoei Ruto, hata kama alikutangaza, lakini yeye ndiye alikuwa na makosa, juu tumbo yake alikuwa njaa. Alikuwa njaa lakini hajakula. Sasa yeye nataka mtuzungushie kila pembe ya Kenya na celebration, alafu uende mtupe huko kwa bahari. Wewe sio mtu wa kuzikwa, sio mtu wa kuzikwa. Chebukati sio mtu wa kuzikwa, ni mtu kutupwa kwa bahari huko. Mimi kama siku wa manane, Chebukati ni mtu wa kuzikwa kwa bahari huko. Ndio hiyo laana isiturudie. Maana akizikwa tena kwa kaburi, bado kwa hiyo mbegu itakuwa tu
Tamea.
hiyo mbegu itamea. Asante. Media. Raila Amolo Odinga, One Pin, bado wa Kenya wanakuhitaji, wametega sikio lao, manake bado wanakungojea, wanakungojea useme kitu, hata mambo mawili tu.
Seme kitu.
Usiku wa manane wanatembea wakisema baba atakuja lini? Nao pia mpaka baba nataka kuambia.
Mpaka mashetani sasa wanakungoja kwa sababu wewe ndio mkombozi katika taifa letu la Kenya. Ukisema maswali mbili itatendeka, ukisema jambo mbili itatendeka, ukisema jambo tatu itatendeka. Nawashukuru, lakini bado nitarudi baadaye.
Asante.